Katika fukwe za ziwa Victoria ndipo wanapojitayarisha wanariadha wa kizazi kijacho wa nchini Uganda. Na bwana huyu ndiye kocha wao, mwanariadha wa zamani Moses Asonya. Kwa miaka 60 Uganda imekuwa ikituma wanariadha wake katika kila michezo ya Olimpiki ya majira ya joto, lakini Uganda bado haikuweza kupata mafanikio makubwa huko.
We are lacking medals in this country.
Tuna upungufu wa medali nchini mwetu. Kwa hiyo lengo langu kuu ni kuwatayarisha vizuri kuishindia medali nchi.
So my main aim is to train them and win medals for this country.
Wanariadha wengi katika chuo cha riadha cha Entebbe ni wa mbio za masafa mafupi. Wengi wao wanatokea vijijini.
We have too much potential here in Uganda. If the government could really come up, the government could come up with a program, support the federation, go to various districts.
Tuna uwezo mkubwa hapa Uganda. Ikiwa serikali itazindua mipango ya kuzisaidia wilaya mbalimbali, tuna wakimbiaji wenye uwezo katika nchi.
You see, we have potential runners in this country.
Rashid Etiao mwenye umri wa miaka 21 alishinda mbio za kitaifa za mita 1500, lakini anataka kupata mafanikio zaidi ya hayo.
So I'm fighting very hard and I think I can make it in 800 meters.
Ninapambana vikali na nadhani ninaweza kushinda katika mbio za mita 800.
It will actually
Hilo litanisaidia kujitangaza ulimwenguni.
give me exposure to the whole world.
Ikiwa nitakwenda huko na kushinda, itanisaidia.
If I go there and run and win, then it will help me.
Lengo lao la pamoja ni kushinda medali ya dhahabu.